Naam, mchungaji achukulia chalenji ya mapanga kiuhalisia na kumkatakata mkewe hadi kupoteza vidole vya mkono. Kabla hatujaendelea sana, basi nakukaribisha katika jukwaa hili la Wana Third Day of Creation. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo. Kwa wale wote ambao wamesubscribe na wafulia kofia. Basi tuendelee na taarifa hii ya kushtua sana. Polisi wako mbioni kumkamata na kutilia nguvuni kijana ama mchungaji na mkubwa ama tunaweza sema maneja katika sekta ya development pale kanisani ya Pastor Kiengei, yani JCM Church. Anadaiwa kwamba alimfumania mkewe Shiko jana usiku baada ya kutoka katika jumba la burudani. Mkewe anasema kwamba baada ya kumaliza shughuli zake za burudani alienda zake nyumbani bila kujua kwamba mumewe alikuwa anamfuata kisiri na polepole. Alipofika getini, anasema kwamba alimwona mumewe akija na panga na ghafla bin vu akaanza kumvumania. Majirani waliposikia mayowe na kamsa walienda kumsaidia. Wanasemaga kwamba Wasamaria wema hawakosi. Basi mama yule alikimbizwa hospitali ambapo kwa sasa anapata matibabu na yupo katika ICU, japo vidole vyake vya mikono havipo tena. Basi swali langu ni je, makanisa yamekuwa pahali pa kujificha kwa wakora? Je, watu tunaoona kwa mwonekano ambao ni mwonekano wa Yesu, basi wao ndio hayawani wanaotakiwa kuishi porini? Kwa sababu watu hawa tunaosema kwamba ni watu wa kutuongoza katika imani na dini wamegeuka Biblia na Kurani. Nilidhani kwamba maisha kwa lugha ya Kimombo ni sacred. Mbona kila mmoja akitaka kuchukua maisha ya mwingine anachukua basi kufikiria mara ya pili? Kwani tumegeuka wanyama kiasi kipi? Hata kama Biblia na Kurani inasema kwamba wawili wataacha wazazi wao na kuja kuishi kuwa kitu kimoja kwa njia ya harusi, basi ipo haja kuondoka wakati ndoa inageuka kuwa shubiri. Ipo haja ya kuondoka ukiwa hai wala sio maiti. Ukiondoka ukiwa maiti, je, watoto wako watafaidi nini? Hebu tutumie mfano ya hawa wawili. Mchungaji Elias Njau na mkewe Florence Shiko walifunga pingu zao za maisha na kujaliwa watoto wawili. Hebu niambie, watoto hao watakapokuwa watakuwa na imani au fikra ipi kuhusu wazazi wao? Watakuwa na fikra ipi kuhusu baba yao mzazi? Basi hili ni onyo kwa wanaume na kina baba wote kwamba iwapo unataka ama una fikra ya kufanya mabaya katika familia, jiulize. Hivi majuzi Rais wa Kenya President William Samoei Arap Ruto ameongelea kuhusu femicide na gender-based violence ambayo imekuwa ikiongezeka kwa asilimia kubwa nchini Kenya. Na je, tutamalizaje femicide iwapo watu kama hawa bado wanaishi katika sayari hii yetu? Sitaki jumba bofu kuniangukia, lakini hata kama ni mzozo wa aina yoyote ile nyumbani, mwanaume inabidi utoke pale uende zako kwanza ili upate kutulia. Basi nanawa mikono yangu, naachia sheria ifuate mkondo wake. Wacha sheria ishike hatamu na usukani. Akipatikana hatia, basi wacha yatakayomkuta na yamkute. Lakini tuendeleze upendo, umoja na amani. Kila mmoja aliumbwa kwa mwonekano na kwa upendo wake Mwenyezi Mungu. Basi pale ulipo, tafadhali hubiri amani na upendo. Hadi siku nyingine, na kutakia kila laheri. Na weuka huku nikiweseka kiwe ndawasimu.